Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona kitu kimetokea mwilini, tambua rohoni kimeshafanyika. Haleluya. Kwa hiyo matokeo yake utayaona mwilini. Sasa mababu zetu walivaa hivi vinyago wakatoa ibada kwa shetani. Haleluya. Unakuta wengi hatuna ya maarifa ya kufanya toba, lazima utubu. Maanake hii ilikuwa ni dhambi. Biblia iko wazi kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu Bwana Yesu Kristo, kama maandiko hapo yanaposema. Sasa shetani ameleta hivi vinyago, anatoa maelekezo, tengeneza kinyago fulani, watu wanavaa. Sasa unapovaa pale tayari mbele za Mungu wewe unaonekana muongo, yaani ni mtu ambaye amejibadilisha, umejifunika uso. Kwa namna nyingine mtu anaweza sema umesitiri uso wako kwa kinyago. Haleluya! Kusitiri ni kuficha. Sasa unaficha ile mfano wa Mungu aliokuumbia. Kwa hiyo unachokiweka juu ni kinyago ambacho inakuwa ni mfano wa shetani, kwa sababu kuna mawili tu duniani, aidha ni Mungu au ni shetani. Unakuta unapoweka kile kinyago tayari wewe ni muongo, umejibadilisha, shetani anaenda kukushtaki hapo tayari kutakuwa na uharibifu unapita. Sasa hivi wameleta vya aina mbalimbali. Zamani vilikuwa vinyago wanavitengeneza vya ngozi ngozi nini, lakini sasa hivi kuna hizo wanaziita maski, sijui kutengeneza ngozi, unaweka ile mionzi sasa inafyonza, kama sio ndo ni mafuta ni nini, inafyonza ili ngozi yako ikawe sawa. Yaani ni mfumo ule ule wa vinyago vilivyokuwa vinatumika enzi hizo. Sema sasa maarifa yameongezeka, wamevimodify. Na wewe unapovitumia au ulikwisha vitumia na ukutubia, tambua ile ilikuwa ni ibada ya sanamu. Maisha ya mwanadamu ni ibada, chochote unachokifanya, aidha ibada hiyo anajitolea Mungu utukufu au ni shetani. Ulimwengu leo ukimtazama mtu unakuta sura nyeusi, kama macho yako vizuri sura inakuwa nyeusi. Ni kwa sababu gani? Kuna kinyago watu walivikwa rohoni, ndipo zinakuja hizi ibada mwilini, watu wanavaa vinyago nini, lakini ulimwengu leo kipo kinyago kabisa kimewekwa na kazi yake kukuletea ulegevu wewe, usikubali kweli, kusitasita. Ndio maana nasema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika. Yaani unakuwa sasa wewe umekubali mambo ya aibu, hekima yako imepunguka, utukufu wa Mungu umeondolewa kwa sababu ya hivyo vinyago. Ndio maana unakuta uso unakuwa mgumu, uso umekunjamana. Hivi vinyago ulimwengu wa roho ni roho kabisa zinazofuatilia, na ndio maana unakuta kuna wengine walivikwa hivi vinyago baada ya kufanya ibada ya uongo. Yaani unakuta mtu, kuna movie ilikuwa inaitwa The Mask. Yule mtu ukimwangalia uso wake ni wa kijani. Ehe. Alafu vitu anavyoigiza igiza mule ni vitu kabisa, yani unaona kabisa uongo, vitu vya yani ni kama vitu vya kumchukiza Bwana Yesu, ni dhambi. Unaona? Sasa unakuta huyu movie inaitwa The Mask, yani kinyago. Sura yake ya kijani, hakuna mwanadamu mwenye sura kama hii. Sasa unakuta ile ni roho chafu ambayo inasambaa kwa watu, kila anayeangalia kuna kinyago kinamvika. Sasa na iko kinyago utajuaje kama umevikwa? Chunguza matendo yako. Hata ukisoma neno la Mungu kwanza huelewi, huwezi kuyafasiri maandiko. Kwa sababu gani? Kuna kinyago umeshavikwa, umefichwa, yani like umefichwa, umefunikwa. Kwa hiyo tubu ili Mungu akuondolee iko kinyago. Amen.